Mimi naitwa Maryam Amour, ni daktari na mhadhiri katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tangu chanjo ilivyopatikana, tunaona kabisa katika zile sehemu ambao watu wameweza kupata chanjo, hivi vifo vimepungua na watu ambao wanaumwa korona ile mbaya sana pia imepungua. Kwa hiyo kwa ujumla wake chanjo zina faida sana kuliko madhara. Lakini pia kama dawa tu nyingine na chanjo nyingine zozote, kunawezekana kukawa kuna maudhi madogo madogo ambayo mtu anaweza akapata pale pindi atakapochanja. Na sio watu wote ambao wanaweza wakapata haya maudhi madogo madogo. Unaweza ukapata labda homa au mwili kuchoka choka na inakuwa tu ni kwa muda mfupi. Na chanjo ndio imetumia muda mfupi, lakini zile hatua zote muhimu ambazo zinatakiwa kufuatwa kwa ajili ya kupata chanjo na kuweza kutumika, hizo hatua zimefuatwa. Na kwa hali ya kawaida ndio chanjo huwa inachukua muda mrefu zaidi kuliko hii chanjo ambayo tumeipata sasa hivi, lakini ni kulingana na janga ambalo dunia limekumbwa. Vifo ni vingi, watu wengi wanaumwa, kwa hiyo ikabidi watu watumie nguvu zote kwa ajili ya kuweza kuitengeneza hii chanjo iweze kupatikana kwa haraka zaidi. Na pia ijulikane kwamba hiki kirusi cha corona sio kirusi kipya. Ni kirusi ambacho kiko muda mrefu sana. Na kwa miaka ya nyuma 2002 kiliwahi kusababisha pia mafua, na kuna kipindi Saudi Arabia pia kama uliwahi kusikia mafua ya ndege na nini, kwa ni hivi virusi ambavyo vinasababisha. Kwa ile teknolojia, na wale wenzetu walishaanza kujaribu kutengeneza chanjo toka miaka hiyo. Kwa ile ile teknolojia ambayo watu wamejifunza kwa ajili ya kudeal na virusi kama hivyo zamani, ndio hiyo pia imetumika. Ni mtu yoyote yule anaweza kupata. Kwa haimaanishi kwamba mtu ambaye yuko chini ya miaka 50 hawezi akapata hiki kirusi. Lakini tuna tafiti zimeonesha na uzoefu pia umeonesha kwamba wale ambao wana umri mkubwa, ambao wana magonjwa ambayo yanaweza kushusha kinga, au watu ambao wana labda kama watumishi wa afya au watu ambao wapo kwenye misongamano, wao ndio wanakuwa wana risk zaidi ya kupata ugonjwa. Na ukiangalia kwa hizi chanjo ambazo tumezipata kama milioni 1 na kadhaa, sababu ya kufanya kuanza na hayo makundi matatu ni yale makundi ambayo inabidi yapewe kipaumbele mwanzo. Lakini kwa hizi nchi ambazo kama kwa hii chanjo ya Janssen ambayo inapatikana ni zipo za kutosha, ni watu kuanzia miaka 18 wanapata. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaendelea na jinsi ambavyo chanjo zinazidi kupatikana, hata hawa ambao chini ya miaka 50 itakuwa ni vizuri nao wapate chanjo wakachanje. Na kuna mataifa mengine pia wanafanya utafiti pia kuongeza hata watoto. Kwa hiyo jinsi ambavyo chanjo zinavyozidi kupatikana ndio jinsi ambavyo wigo na zile age group ndogo ndogo pia zinaweza zikawa included ili watu wote waweze kupata hii kinga. Ni kweli kuna njia nyingi za kujikinga kwa ajili ya corona. Njia za kujikinga ni kama kupata chanjo, kuosha mikono na sabuni na maji tiririka, kutumia vitakasa mkono, kuhakikisha kwamba tunaepuka misongamano na kuvaa barakoa pamoja na chanjo. Hizo zote ni njia kwa ajili ya kujikinga na hivi virusi. Na hizi njia kama unakumbuka, kabla hatujapata chanjo ndio njia ambazo tulikuwa tunatumia na tunaendelea kuzitumia. Lakini imethibitika kwamba chanjo ni bora zaidi na ina nguvu zaidi kwa sababu ile ndio ina target kabisa kile kirusi. Ndio maana inaweza ikawa ni njia ambayo ipo juu zaidi kuliko hizi njia nyingine. Kwa hiyo tukipata chanjo na tukiendelea kufuata hizi njia nyingine za kuzuia maambukizi, hiyo nguvu inakuwa ni kubwa zaidi.